Moja ambalo baba wa taifa tutamkumbuka nalo, majeshi yetu hayakwenda kule kukalia Uganda, yalikwenda kumng'oa mvamizi. Baada ya kumaliza kazi ile, mwezi wa 7 tarehe 25 kulikuwa na sherehe Bunazi, sherehe ya kupokea wanajeshi wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo walifanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo kuanzia siku hiyo, siku hii inajulikana kama siku ya mashujaa. Mashujaa walioirudishia heshima taifa letu dhidi ya Nduli Idi Amin, lakini vile vile mashujaa walioshiriki katika vita vya ukombozi barani Afrika. Mashujaa ambao wamemwaga damu kwa ajili ya ukombozi wa nchi yetu, lakini wamemwaga damu kwa ajili ya ukombozi wa bara la Afrika. Na nina hakika kila Mtanzania anakubali kwamba shujaa namba 1 ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, aliyeongoza majeshi yetu akiwa amiri jeshi mkuu kufanya kazi ile ya kumng'oa Nduli Idi Amin, aliyeongoza ukombozi wa bara la Afrika nzima na aliyesimamia haki na usawa katika dunia. Baba wa taifa anaheshimika hapa nchini, ataendelea kuheshimika, tutaendelea kumuenzi, lakini anaendelea kuheshimika katika bara la Afrika, anathaminiwa katika bara hili. Kila mtu anafahamu mchango wake, kazi kubwa aliyofanya, na dunia inatambua. Baba wa taifa anabaki kuwa kielelezo kizuri cha taifa letu, shule ya uongozi na darasa la uadilifu kwa taifa hili. Ndiyo maana ingawaje amefariki 1999, hadi leo ukitaka kuzungumza kwa umakini, hotuba yako haiwezi kukamilika bila kumtaja baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kwa sababu ya uongozi wake kwa mfano na uongozi wake bora. Kwa hiyo tuna heshima kubwa kuja mkoani Mara na kuanza ziara yetu mkoani hapa kwa kutoa heshima zetu kwenye kaburi la baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Ni heshima kubwa kutembelewa na kiongozi mkuu wa ngazi hii. Kwa kweli tumejisikia furaha na tunayo faraja sana. Mheshimiwa, tunajua kabisa kwamba ndio unaingia sasa hivi mkoa wa Mara. Kwa hiyo kabla hujafanya kitu chochote ukaamua kupita mahali hapa ili kuweza kuzuru kaburi la Baba Taifa na kusalimia familia pia na watu wa Butiama, hususani wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo tumekupokea kwa mikono miwili Mheshimiwa.